Kinachofuata ni malengo ya maadhimisho ya Juma la Elimu Watu Wazima, ambao malengo haya ni kama alivyofafanua afisa elimu ya awali na msingi, madhumuni na ndiyo malengo. Lakini kwa ujumla malengo yetu makuu ni kuhamasisha jamii kuweza kuona shughuli zinazofanywa na kitengo cha elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa upande wa elimu ya awali na msingi pamoja na elimu ya sekondari. Baada ya malengo hayo ambayo sehemu kubwa amefafanua afisa elimu msingi na awali, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi niende kipengele cha programu mbalimbali zinazotekelezwa katika elimu ya watu wazima na elimu nje na mfumo rasmi kwa elimu ya awali na msingi. Ndugu mgeni rasmi, katika halmashauri yetu ya Chalinze zipo programu mbalimbali zinazotekelezwa na elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Programu ya kwanza ni programu ya MEMKWA. Mheshimiwa mgeni rasmi, MEMKWA huwa tunafupisha maneno mpango wa elimu kwa walioikosa, mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa. Mpango huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unahusu wanafunzi wenye umri wa miaka 7 mpaka 18 ambao kwa sababu mbalimbali hawakuweza kupata elimu ya msingi au wanakuwa wameachwa katika mfumo rasmi. Maanake kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kwa changamoto mbalimbali hakuweza kupata elimu hiyo. Katika halmashauri yetu wapo wanafunzi walionufaika kwa mpango huu wapatao 432, ambapo kati yao wavulana ni 257 na wasichana ni 175. Hawa kwa pamoja, isingekuwa mpango huu, ina maana wangekuwa mtaani, wangekosa elimu. Kwa hiyo ni programu ya kwanza. Programu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni programu ambayo tunaita MESKWA. MESKWA nako ni kifupi cha mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa. Mpango huu walio wengi wamezoea kuita elimu ya QT. QT maana yake ni maneno ya Kiingereza kwa wanafunzi ambao hawakupata elimu ya sekondari, wanasoma kwa muda mfupi, aidha miaka miwili, anamaliza elimu ya sekondari, anafanya mtihani, anaingia kwenye mfumo rasmi kama akifaulu au anaendelea na vyuo. Sasa katika halmashauri yetu programu hii ipo, japo hatuna vituo vingi vya kuitegemea, lakini kuna shule tatu ambazo zinatoa huduma hii. Mojawapo ni shule ya Lugoba, ni senta ya kufanyia mitihani ya QT na vijana nje ya mfumo rasmi. Vile vile kuna Bwawani sekondari ambayo ni private, na Kikaro nako walikuwa na senta ya kufanyia mitihani wanapojitokeza vijana. Na vile vile programu ya MESKWA inachukua vile vile wanafunzi wale waliokuwa wamekatiza masomo kwa sababu mbalimbali, hususan wasichana. Katika halmashauri yetu wapo wasichana 58 ambao wengi walipata ujauzito wakajifungua wakarudi shule, lakini serikali kwa kushirikiana na wadau binafsi, kuna mdau mmoja ambao yuko Mazizi, vijana hao wanasoma elimu ya sekondari kwa mfumo usio rasmi kwa miaka miwili, ili wakishaweza kufanya mtihani wa form 4 wakifaulu wanaweza kuendelea kidato cha tano au wakaendelea na vyuo na kadhalika. Kwa ni programu ya pili. Programu ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni programu ya elimu masafa. Elimu masafa ni programu ambayo inahusisha watumishi na wasio watumishi kusoma kwa njia ya masafa. Maanake anasoma akiwa aidha nyumbani au kwenye kituo chake cha kazi, anajiendeleza elimu yoyote ile. Mfano kwa sisi walimu wetu wengi wanasoma katika mfumo huu, wanaita ODL. Tumezoea jina maarufu ODL kwa maana kwamba ni Open Distance Learning. Kwa upande wetu kuna walimu wapatao 224 ambao wengi wanajiendeleza kutoka level ya walimu wa cheti kwenda walimu wa diploma au stashahada. Kwao wanaendelea na majukumu ya kazi, lakini huku wanajiendeleza kitaaluma. Kwa masomo haya vile vile nako yanaratibiwa na elimu nje ya mfumo rasmi. Programu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni programu inayohusisha watu wazima ambao hawakuwa wanajua kusoma na kuandika, na mfano mzuri ni wenzetu jamii ya wafugaji ambao tulikuwa na darasa zuri Mindutulieni, walionyesha utambulisho wao. Wengi walikuwa hawajapata fursa ya kujua kusoma na kuandika, lakini tuliweza kushirikiana nao Wakaweza kujua kusoma ni serikali pamoja na viongozi mbalimbali wa kanisa. Elimu ya watu wazima iko flexible, inahusisha wadau binafsi pamoja na serikali. Kwa hiyo hii programu ya kuwasaidia watu wazima nako iko chini ya programu za elimu ya watu wazima. Programu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni programu inayoitwa Mkeja. Mkeja vile vile nako ni kifupi cha maneno mpango wa uwiano kati ya elimu na jamii. Maanake ni kwamba jamii inaendelea kujifunza elimu wakati inafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Mfano mzuri ni vikundi mbalimbali kama ulivyoona vile vya walivyoonyesha maonesho mbalimbali. Serikali ina malengo, vikundi kama hivi wanapojikusanya, labda wana shughuli ya labda ya ufugaji au ya vikoba kama tulivyoona maarufu, vile vile apatikane mtaalamu awasaidie ujuzi fulani. Kwa kupata ujuzi kupitia vikundi vile vinaangukia katika programu ya Mkeja. Programu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ile programu tuliyoita IPOSA, kama ulivyoona wale vijana walivyoonyesha igizo, na bahati nzuri serikali yetu imetusaidia kutujengea karakana ya ufundi ambao lengo lake ni wale vijana walio nje ya mfumo rasmi waliomaliza elimu ya msingi na elimu ya sekondari hawakuendelea na masomo. Kwa serikali imeamua wapate ujuzi ili waweze kuisaidia katika maisha yao. Na katika halmashauri yetu tumefanikiwa kupata vijana 150 ambao tayari wamejisajili. Tunatarajia kuanza pindi karakana itakapokuwa tayari. Kwa hii programu ya vijana nje ya mfumo rasmi hawa ni programu ambazo zinatekelezwa chini ya elimu watu wazima kupitia idara za msingi pamoja na sekondari, kwa sababu zote idara hizi wanahusika. Wapo waliomaliza elimu ya sekondari au kuendelea na vyuo wala kidato cha sita na cha tano, lakini wapo waliomaliza elimu ya msingi au kuendelea na masomo wanaangukia katika hiyo programu. Baada.